Dr. Kedmon Mapana, hongera sana kwanza. Kijiji cha sanaa kimeitika kwa kweli.
Asante sana. Haya ni maono ya viongozi wetu, waziri, naibu waziri, katibu mkuu na msemaji mkuu wa serikali. Kwa sisi kama taasisi ni kutekeleza tu. Kwa hiyo kijiji kimeitika Sabasaba ya maonesho haya ya 49 ya mwaka 2025.
Naam, pamoja na kwamba tumeona mwitiko ni mkubwa sana na kijiji hiki bila shaka watu wamevamia kweli kweli. Tutarajie nini zaidi kwa maonyesho ambayo yanakufuatia hivi karibu?
Asante sana. Kwanza utaratibu wa kijiji hiki umewekwa vizuri. Unajua wizara ina taasisi zaidi ya 10. Kwa hiyo kila siku ya Mungu taasisi moja inakuwa inaadhimishwa. Kwa mfano leo tulikuwa na wenzetu wa TASUBA, walikuwa ndio wanaleta wasanii, wanachangamsha, lakini tarehe 8 Baraza la Sanaa la Taifa itakuwa ndio siku yao katika hiki kijiji. Kwa hiyo waandaaji wote ndani ya kijiji hapa watavaa t-shirt za Baraza la Sanaa la Taifa, lakini pia kutakuwa na wasanii wengi. Lakini tarehe 8 hiyo tunaifanya kama ni siku ya Singeli. Kwa hiyo wasanii wote top A list wote wa Singeli, wale wanaochipua, wale walioko katikati. Kwa hiyo Singeli italindima tarehe 8 hapa hapa ndani ya kijiji hiki cha habari, utamaduni, sanaa na michezo.
Hapo kwenye Singeli tunaye hapa Slizi Master Tandu ambaye kijiji cha Singeli yeye amekiteka huko mtaani, wanamfahamu kina Dogo Pateni, amewainua vijana mnawaona. Dokta yeye anakuwepo katika kipindi cha Kijiwe Namba pale TBC 2. Ningependa nimpe kijiti akuulize swali lolote kuhusiana na Singeli.
Dokta, kwanza niseme shukrani kwa kuifanya tarehe 8 kuwa ndio siku sisi ya watu wa muziki wa Singeli. Nikimbie mbio kwa sababu muda pia unaweza kawa haukutoshi wewe. Mimi naweza tukaongea mpaka asubuhi. Moja, tumeona kwamba Dr. Msigwa amefanikisha kutuletea makombe ya wananchi hapa. Je, siku ya tarehe yetu ya watu wa muziki pia kwa ujumla, tutegemee kuona baadhi ya wasanii kuja na baadhi ya tuzo zao wameweza kuzipata katika msimu huu?
Kama navyosema wasanii wamekuwa wakija kuanzia tumeanza. Kama unaona jana tulikuwa na Divoice alikuwepo, Lady Jaydee alikuwepo hapa, Ben Msondo Ngoma ameshapiga, lakini walikuwepo wenyewe mwanzo kabisa wanaitwa Tukuyu Sound, wazee wanasema utajua hujui. Kwa hiyo sasa lakini tarehe 8 tutakuwa na siku ya Singeli. Kwa hiyo Singeli wale wote top list, A list, wakina Dulla Makabila watakuwepo, wakina Sholo Mwamba, wakina Barobaro watakuwepo hapa, wakina MC Kinata watakuwepo hapa, na wengine wengi, kuhakikisha kwamba Singeli tunaiheshimisha, kwa sababu Singeli tunataka iende kimataifa, na ndio maana Baraza la Sanaa la Taifa likaamua kufanya hivyo. Lakini kama unavyojua kwamba wasanii wetu nguli na wenyewe wapo, wakina Nandy watakuwepo, wana mabanda hapa, Alikiba na redio yake wako hapa, lakini wamejitokeza wengi, lakini tuzo zao wao pia tutawapa nafasi kuhakikisha kwamba wanazileta, watu wanapiga nao picha. Kwa hiyo tutaongea na tumeshaongea, WCB nao wanafahamu hili. Tunataka kwa kweli tarehe 8 tuweze kuipamba kijiji hiki kupitia Baraza la Sanaa la Taifa.
Baki humo kwenye tuzo, tutegemee kutokea kwa tuzo za muziki wa Singeli Tanzania kama ambavyo Dokta unatupigania sana na unaupiga mwingi kweli kweli kwenye muziki wetu.
Safari ni hatua, safari ni hatua. Na unajua sekta inapokuwa ndivyo unaona tunakwenda kuona sasa kwamba sasa tuanze sasa kuwa na tuzo za Singeli. Lakini kubwa tu kwamba mwaka huu kwa mara ya kwanza tutakuwa na tamasha kubwa ambalo limesimamiwa na serikali la muziki wa Singeli. Kwa hiyo tuna partner, tunakuja pamoja na wadau hawa UBT, hawa akina meneja Kandoro, pamoja na wizara, tunakuja na tamasha kubwa kabla ya kufunga mwaka, tamasha kubwa la muziki wa Singeli.
Sawa, kwa kutazama msanii gani tunataka tuibe kidogo upeo wako, msanii gani wa muziki wa Singeli ambaye akiperform au akitumbuiza Dr. Mapana anapagawa kweli kweli na ndio shabiki wake namba 1?
Mimi kwa bahati mbaya au bahati nzuri, mimi ni shabiki wa kile tu inaitwa muziki. Yaani hapa mimi ukichanja tu damu muziki. Kwa hiyo uwe wa Singeli mimi tuko pamoja. Uingie muziki wa dance uko pamoja. Ukiingia kwenye kwaya mimi tuko, kwenye ngoma mimi tupo. Ukiingia tarabu mimi tupo. Kwa hiyo mimi ni muziki wote, na mimi ni mlezi wa kila msanii, na mimi nampenda kila msanii, awe mdogo awe mkubwa, lakini hawa wote mimi ni wa kwangu. Lakini ngoma za Singeli nadhani biti yenyewe tu unavyoiona kwamba inafanana. Kwa hiyo inategemea tu sasa na machachari ya msanii mwenyewe kupeleka, lakini mimi naupenda wasanii wote.
Shukrani sana Dokta.
Asante sana.
Sawa, Dr. Mapana, nafahamu kwamba kwa tuliopita kwenye mikono yako, kwa ambao wanakufahamu, ambao wamebahatika kuwa katika safari zao umekuwepo, umebariki, tunafahamu kwamba Dr. Mapana hana shughuli ndogo. Kijiji kimeitika, tumeona hili limejidhihirisha. Lakini pia tofauti na hapo tumeona kwamba katika Baraza la Sanaa la Taifa watu wamejitokeza sana, wafanyabiashara mbalimbali wanaohusika na sanaa hadi ususi. Unamwambia nini yule ambaye yupo anafikiri tu kwamba yeye msusi ni msusi tu, hajachukulia kiukubwa, hajachukulia kisanaa, yeye afanye vipi na yeye ili aweze kujitokeza naye kujisajili na kutokea kwenye maonesho kama haya?
Kwanza, kwa mara ya kwanza tunakuwa na wasusi ndani ya banda hili, na wasusi hawa wamesajiliwa na Baraza la Sanaa la Taifa. Na tunajaribu kuona kwamba ususi ni sanaa. Kwa hiyo wasusi wajisikie wapweke, na ndio maana utakuta hata maboresho ya kanuni za Baraza la Sanaa la Taifa zimeenda kuwatambua rasmi. Ile sekta yote ya urembo, ulimbwende na utanashati yote imeenda kutambuliwa rasmi na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo labda mimi nichukue wito huu, wale ambao hawajafika katika maonesho ya Sabasaba, hasa kwenye kijiji cha Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, wasikose waje. Lakini kipekee wasanii waje. Tozo punguzo tumepunguza sana tozo za usajili. Unakuja baada ya kusajiliwa kwa 40,000 unasajiliwa kwa 20,000 na unapata huduma hii hapa hapa. Lakini hiyo tarehe 8 pia ambayo ni siku ya BASATA, tutakuwa na dawati la wasanii kuleta malalamiko, migogoro, msaada wa kisheria. Watakuwepo wanasheria kutoka Baraza la Sanaa la Taifa hapa, watakuwa na meza. Kwa hiyo wasanii, kama mna matatizo, mnakorofishana na mameneja, sijui madistributor, leteni malalamiko yenu, leteni mikataba yenu, mpate ushauri kupitia Baraza la Sanaa la Taifa tarehe 8 ya mwezi wa 7 ndani ya kijiji cha Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo.
Nashukuru sana Dr.
Asante sana.